Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Ileje, mkurugenzi mtendaji, viongozi wangu wa chama, mwenyekiti wa chama wilaya, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, katibu tawala wilaya ambaye pia umemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika kikao hiki, kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa madiwani, afisa tawala wilaya, maafisa tarafa, tarafa zote mbili, Bundali na Bulambya, wakuu wa idara na vitengo na wananchi ambao mmepata fursa ya kuhudhuria katika kikao hiki, bila kuwasahau waandishi wa habari ambao mmeungana nasi katika mkutano huu wa baraza la madiwani leo tarehe 6 mwezi wa 5 2021. Naomba niwashukuru sana ninyi nyote ambao tumeungana toka tumeanza mkutano huu na kuzimaliza agenda kwa usalama kabisa bila shida. Umekuwa ni mkutano wa baraza wenye amani kama vile tulikuwa kanisani. Na hii ni nini siri yake? Siri yake ni kwamba tumeendelea kujenga umoja, lakini tumeendelea kuwa pamoja, tumeendelea kutekeleza miradi, lakini na yale tunayomshauri mkurugenzi ameendelea kuyatekeleza, na ndio mafanikio haya ambayo mkutano huu umeendeshwa kwa amani. Lakini na mimi nitoe rai yangu kwamba kwenye fedha ambazo tunaletewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye nyanja mbalimbali, kwenye elimu, kwenye miundombinu, kwenye afya, tujitahidi kusimamia kama viongozi wetu walivyotuasa, maana bila sisi kuwepo kule na kuisukuma jamii ama kuishauri ili tufikie malengo, tunaweza tukajikuta tunakwenda kinyume. Na nipongeze pia kwamba halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje tumeendelea kupata hati safi kwa mfululizo. Yote haya ni mafanikio mema ambayo hatutofautiani. Mkishatofautiana shughuli zitapwaya, mtakwenda tofauti, mwisho wake mtakuta mmetoa matokeo yasiyo. Kwa kumbe siri hii ni muhimu tuendelee kuwa wamoja. Na hata kama kuna eneo tutaonekana tumekwaruzana au tumekwenda tofauti, tukae tuyamalize, lakini njia iendelee kuwa moja ili tuende kuijenga wilaya yetu, lakini na nchi kwa ujumla na mkoa kwa ujumla. Mimi niwapongeze pia waandishi wa habari kwa kuwepo hapa.